Yes, sir, kutokea Uganda anaitwa Zarina Hassani, Zari the Boss Lady, namna ambavyo ametamba na hizi dimpozi zake ambazo juzi zilizua utata, lakini kubwa zaidi eti lakini akitulingishia urembo wake bana. Unajua viko vitu vingi sana vya kumbishia Zari the Boss Lady, lakini kiukweli she's so beautiful, yani hivyo ibaki kuwa hivyo bana. Kuna hili swala la kuhusiana na hizi dimples ama surgery ya dimples zake ambazo juzi alizitolea ufafanuzi limekuwa likileta utata sana, lakini leo pia tulimaliza vizuri tu hapa Hot Chamber. Kwa maana ya wewe ambaye pia ufahamu kinachoendelea kwenye mashavu ya Zari the Boss Lady. Kwa nini sometimes pia anaonekana kuwa na dimples lakini sometimes hana dimples? Je, kuna namna ya kuweka dimples za muda mfupi alafu zeni unakuja unazitoa, ama kuna janja janja Zari ambayo yeye anaifanya? Maelezo yake unakumbuka aloeleza. Najua labda ulikuwa mbali na Hot Chamber, ila jana na leo hii ndio video ambayo ina trend kwenye Instagram account zetu baada ya Zari the Boss Lady kuishare na akitamba kwamba yeye ni moja kati ya wanawake warembo sana kwa kutokea hapa East Africa. Unajua mara nyingi sana ukifuatilia utagundua watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Zari ndiyo kiboko ya Diamond Platnumz. Yaani jamaa hawezi kuchomoa kabisa kwa urembo wa Zari the Boss Lady. As you know, pia Zari bana ana watoto watano, lakini ukikutana naye ndio kwanza yuko vele. Ni mrembo sometimes kuliko hata dada zetu ambao bado hawajazaa. Wengine wanasema pesa ndio sabuni ya roho, ndio maana Zari ni mrembo kila siku. Ni kweli sometimes kwa kuwa unakuwa na uwezo wa kujitunza na kujiweka sawa kwenye mwili wako, that's why pia urembo unakuwa unabaki pale pale. Hilo hatuwezi kulipinga wanetu, lakini embu tuendelee kutafuta hizi mtonyo kwa sababu kuna namna zinaweza zikaja kusaidia baadaye baadaye, si ndio bandugu? Bana. So kutokea UG Uganda, that told you pia Uganda bana ni moja kati ya sehemu ambayo kama utakuwa mfekenyuzi mzuri, mtafutaji, unaweza kujipatia mrembo mzuri tu. Unafahamu pia kama Harmonize ametamba na pisi yake moja hivi inaitwa Raika, ambayo anasema imemharibia siku yake ya 27 kutokea huko huko Uganda, moja kati ya pisi nzuri sana tu. Bana. So kutokea Uganda huko huko ambako Zari pia amekuwa akitokea. Uganda bana wana pisi nzuri sana kama utakuwa mfekenyuzi nimesema. Lakini ukitazama hivi kwa mbali unaweza ona kama hakuna chochote, lakini Uganda bana mko vele sana. Hongera mingi pia ziweze kuwafikia. Mimi nawaza pia kwa sauti namna ambavyo naweza nikajisogeza huko Uganda, angalau basi na mie niweze kujishindia chochote kitu, si ndio? Bana, tunaiga vya wakubwa wale ambao wamefanikiwa. Wanasema jifunze kwa watu ambao wamefanikiwa. Kina Platnumz mbona wamefanikiwa kuzaa na kina Zari na hawa ni warembo, so why not? Au vipi Uganda, inawezekana kweli? Hebu niandikieni bana press hiyo hapo ya maoni, niambieni tu kuhusiana na hali ya Uganda, especially kwa kweli ambao wanatokea Uganda. Mambo zinakwendagaje kwendagaje huko, achumba huko vele, ama ni ndugu zetu wanabahatika tu hawa kina Platnumz, kina Harmonize, Nenga Nice. Bana, ndugu yangu Eddy Kenzo sijajua yuko na nani mpaka sasa hivi. Wasanii wa Uganda zimekuwa sioni relationship zenu bana na pisi zenu mmekuwa mweki public sana bana, tufahamu what is going on. Hebu tuwekeni bana tujue nani ambaye anafahamu pia mahusiano ya watu kama kina Jose Chameleone, kina Bobi Wine, si ndio? Sawa bana, tuachane na hilo. So Zari bana ameshare hii video yake kupitia Instagram account yake akiwa anatamba na juu ya dimples zake ambazo zinaonekana mara kadhaa na sometimes hazionekani. Zari anasema yeye ni mrembo na amekuwa na hizo vishimo since day one alipozaliwa, so ni so surgery, ila kuna namna akiamua kukuwekea pose hivi huwa zinakuja. Labda ulikuwa hujui tu, japo Mange anasema hapa tumepigwa na kitu kizito, hakuna ukweli. Lakini Zari amesema nikupe hii homework maybe kwenye dimples ama kwenye shavu zako kuna style ukikunja hivi shavu kama Zari ambavyo amekuwa anafanya kama kucheka fulani hivi, lakini kwa kutunisha vishavu amekuwa anatengeneza mashimo kwenye mashavu yake. Anasema hiyo ndiyo sababu, lakini yeye hajafanya surgery. So pia unaweza ukawa unajikunja hivi shavu kama nakuona unaweza ukawa unavuta hivi shavu zako hizo, unaangalia kama zinatengeneza dimples, itakuwa inapendeza sana bandugu. Kitu moja poa sana tu, muswano, si ndio? So just endelea kutesti Inaweza kuwa ni kitu pia. So watu wengi wamekuwa wanafanya hivyo bana, kujaribu pia kuona kama itatokea kama Zari alivyozungumza ama Zari ndo katupiga na kitu kizito. Oi, say ayeye hapa inaitwa Hot Chamber kwa maana ya HOT, mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA. Nikirudi nitakuwa na story bobu sana. Huyo ni Zari na huo ni urembo wake ametamba nao kwa siku ya jana. CUUG Uganda.